Utata unaozingira mpango wa kutoa sehemu ya msitu wa Upper Imenti kwa ajili ya ujenzi wa ikulu ndogo, uwanja wa ndege na uwanja wa gofu umeingia katika sura mpya baada ya mkutano wa kushirikisha umma kuendelea licha ya amri ya mahakama kusitisha. Mkutano huo uliogeuka vurugu umeibua maswali mazito kuhusu uhalali wa mchakato huo, huku wanaharakati wa mazingira wakidai sheria imepuuzwa na sauti za wanaopinga mradi huo kunyamazishwa.
Jumuika pamoja na sisi mahali hapa.
Kile kilichotarajiwa kuwa jukwaa la wananchi kutoa maoni yao kuhusu mustakabali wa msitu wa Upper Imenti kiligeuka kuwa uwanja wa malumbano, zomea zomea na taharuki.
Ya kwamba tumeshajua sasa ni nini ime.
Mkutano huo wa kushirikisha umma ulioandaliwa na halmashauri ya misitu KFS uliwaleta pamoja wanaounga mkono na wanaoupinga mpango wa kutoa sehemu ya msitu huo kwa ajili ya ujenzi wa ikulu ndogo ya rais, uwanja wa ndege na uwanja wa gofu. Lakini hata kabla ya mjadala kuendelea, kivuli cha amri ya mahakama ya mazingira na ardhi iliyokuwa imesitisha zoezi hilo kilikuwa tayari kimetanda. Wanaopinga mradi huo wanasema kilichoshuhudiwa si ushirikishwaji wa umma bali jaribio la kuhalalisha uamuzi ambao tayari uliafikiwa.
Is development truly development when it comes at the cost of our environment? We have something we call sustainable development that allows humans and the environment and wildlife to exist as just alongside development.
I feel like it's necessary that people like I, children, should be able to take part in this public participation because our voices need to be heard. If our voices aren't heard, who will listen to them in the future?
Wakili Elizabeth Gitari ambaye pia ni mwenyekiti wa East African Wildlife Society anasema alizuiwa kuwahudumia maafisa wa KFS kwa amri ya mahakama na hata kunyimwa nafasi ya kuzungumza mbele ya mkutano huo.
The only thing that was in that program was lectures and presentations by the Forestry Department, by Kenya Forestry Service, by the county government, by the national government, and by the EIA experts. Up to today, we have not been served with any EIA report that we are supposed to give input to. We have not been served with any designs that we are supposed to give input to.
Tukiwa tutapeleka mabarua kotini, na kama hakuna mtu yeyote amepinga, mumekataa kuongea, itakuwa kama hii imepangwa jamba.
Kesi hiyo iliwasilishwa na wanachama wa Imenti Development Forum waliopinga muda wa saa 24 uliotolewa kwa wananchi kabla ya mkutano huo kufanyika, wakisema haukutosha kuhakikisha ushiriki wa maana. Katika uamuzi wake, mahakama ya mazingira na ardhi ilisitisha zoezi hilo ikisisitiza kuwa amri za awali zilizositisha utekelezaji wa mradi wa ikulu ndogo ya rais, uwanja wa ndege na uwanja wa gofu bado zipo na lazima ziheshimiwe.
We are not here to impose a project on you or in this forest. We are here as partners, partners in development. We are here as partners in conservation.
Lakini kwa watetezi wa mazingira, hoja si ukubwa wa eneo litakalotwaliwa, bali ni kulinda uhalali wa sheria na mustakabali wa mojawapo ya misitu inayolindwa nchini.